Moja ambayo mamlaka ya ushindani ya Kenya CAK ilitoza kampuni hiyo kwa kutumia vibaya mamlaka ya ununuzi dhidi ya kampuni ya Woodlands Limited na Pwani Oil.
Oil. Majid Al Futtaim, kampuni ya duka la jumla la Carrefour nchini, sasa linasema linataka rufaa ya shilingi bilioni 1.1 iliyotolewa na mamlaka ya ushindani nchini CAK. Katika taarifa yao, Carrefour inasema kuwa ilishangazwa na uamuzi wa CAK ikizingatiwa kwamba wasambazaji walioathiriwa walikuwa wameondoa malalamiko yao na kufanya upya mikataba yao na ushirikiano na Carrefour. Katika nukuu yao inasema, Majid Al Futtaim ina imani kamili katika haki na uadilifu wa mazoea yetu ya biashara na inakata rufaa dhidi ya uamuzi wa mamlaka ya ushindani. Mwisho wa nukuu. Carrefour ilisisitiza dhamira yake na kuzingatia kanuni bora za kimataifa ikiwa ni pamoja na sheria za uaminifu na ushindani ili kukuza ushindani wa haki katika nyanja zote za kibiashara. Carrefour iliahidi kuendelea kuchangia ajenda ya maendeleo ya Kenya kupitia utendekazi endelevu wa kibiashara na mipango ya muda mrefu ya usaidizi wa kijamii katika elimu, afya, ushirikishwaji wa kijamii na kutokomeza umaskini. Halmashauri ya ushindani iliamuru Carrefour kurekebisha kandarasi zote za usambazaji, kuondoa vifungu vilivyowezesha matumizi mabaya ya nguvu ya ununuzi kama vile ada za kuorodhesha, makusanyiko ya mapunguzo na kufutwa kwa orodha moja kwa moja ya wasambazaji. Carrefour pia iliagiza kurejesha jumla ya shilingi milioni 16.8 za punguzo za 500,000 zilizotolewa na Woodlands na Pwani Oil. Faini hiyo ndiyo kubwa zaidi kuwahi kutolewa na halmashauri ya ushindani CAK nchini. Robert Chacha, Runinga ya Look Up.
Polisi eneo la